Now, karibu sana to our show. This is where we share life and challenge young people to take charge of their decisions in every way, socially, economically, and in every aspect of their life.
Aha.
So karibu sana, sasa uko nditu mbaya sana. So hebu unaweza anza kutuambia wewe ni nani?
Mi naitwa Abraham Rugo ama Dr. Abraham Rugo, unaweza pia ukaniita Ams. Mimi ni Mkenya. No longer kijana vile, karibu nafikisha ka 40 hivi weekendi. So na niko na familia, niko na watu watatu. Yeah, so mimi ni Mkenya, na kazi nafanyanga mambo ya analysis ya devolution na public finance. Yeah, na zaidi ya hayo Yesu ni Bwana, ameniokoa na ananipenda sana na nampenda sana.
Yeah. From our background tunajua uko na mapenzi kidogo kidogo na mambo ya politics. Kuna vile politics na wewe.
Hapo ni kweli, hapo ni kweli kabisa.
So politics na wewe mko hapa na hapa.
Unajua sasa siasa kama vile niliwaambia last time, politics ni life. Hata ile unasemanga ati oh, mimi sina shughuli na politics. Hiyo ni kaa kusema mimi sina shughuli na hewa. Yet kila siku you depend on it.
Haiwezi.
Ikiharibika ama mtu aharibu hewa ndio utasikia watu wanasema, "Ai, nani huyu anachafua hewa?"
Nani huyu?
Sasa siasa inakuanga hivyo, decisions zenye zinamekiwa kwa siasa. Ukiamua kupiga kura ama uamue utapiga kura, either way ume make decision.
No make decision. Nice. So whether to rush back straight to our questions so that we take a short time because time vile ina rush pia 2012 2022 inakaribia na the decisions that are made sahi that is the influence even then. So to our first question, nataka kujua mbona to vote? Why vote if things still remain the same? Watu wasema barabara zitazidi kuwa mbaya, shule zitazidi kuwa mbaya, mahospitali zitazidi kuwa mbaya, hakutakuwa na majobs bado, corruption itazidi bado. So mbona to vote?
I think it's important ni emphasize ya kwamba you see, voting is choosing the leaders who make decisions on your behalf. Voting the way, ni vile system yetu ya governance tumei design in the constitution. We have a system ambayo inasema ya kwamba tutachagua viongozi ambao tuna delegate power. So ile power yenye sisi tuko nayo kama wananchi tunaidelegate kwa watu fulani ambao tunawachagua kila miaka 5, na hao tukichagua ndio wana form government, ndio wana make decisions. So the most important thing is to say ya kwamba na pengine tukubaliane vitu hazijaribu, si kila kitu ime remain the same. Kuna vitu zinabadilika na zinafanyika vizuri. Ni vile pengine zile vitu mbaya ndio nyingi kuliko zile mzuri. Times inatuconfuse sana. But the truth of the matter ya kwamba we are still in a functional country. The fact that hata tunaongea story ya kuregister for votes na kwenda kuvote, it means we are in a functional country. Kuna country zingine hata wajui mara ya mwisho story ya kura ilikuwa lini. Eh? Ni kila mtu anarchy, ni chaos tu kila mahali.
Huko decisions are made for them.
So I think the important thing why we should vote is that it is the only choice, it is the only opportunity we have to make a decision on who leads us and who plays a role in making those decisions on our behalf. Otherwise ingekuwa tunakuja sisi wote kwa kamkunji tunaamua ni nani hospitali itajengwa wapi, barabara. Wewe unaona hiyo mkutano venye ingekuwa inakaa?
Haiwezi, haiwezi.
Eh? Haiwezi make yani. So that's why we vote. We vote and so that you may be able to make your contribution. Otherwise, vitu zikienda mbaya, assuming zienda vibaya na huku vote, hauna moral authority ya kuuliza, kwa sababu atasema si wewe hukuchagua mtu yote, kama ungekuja si ungesaidia tuchague mtu mzuri. Yeah. So I think we must separate the two. The fact that yes, it is true sometimes leaders don't live up to their calling and to the things we expect of them.
Promises and calling.
But the truth of the matter, that does not mean then we should not play our role.
So hiyo mambo ya
Ni kama mzazi kusema mimi sitaendelea kuchunga huyu mtoto wangu juu amekuwa mjanja sana, amekuwa mjeuri, amekuwa mkora. Hawezi, the fact that hata ukimwachilia si ati itamsaidia.
Hawezi.
I mean, the point I'm trying to emphasize is we don't do the right thing because there are no bad things happening.
We do the right thing because it is the right thing to do.
Ah, kenani. Huh? So tuache kelele Twitter ya kuambia watu sijui, oh, president afanye, MP wetu afanye, na you didn't even vote.
Yeah, I mean, you see, play your role. Then you can come and say, "Look here, guy, I have still." And you see, voting is just one of the ways we exercise our democratic responsibility as sovereign citizens of our country. Kuna stories zingine nyingi ambazo kama zile tumekuwa tukiongelea story ya participation, hiyo opportunity ikikuja hiyo time. But you see, the person ambaye atakuwa akikupea opportunity to engage in whichever way itakuwa ni yule mwenye amechaguliwa. At the end of the day, ni yule amechaguliwa. You know? So why don't you do your part? Then you come still and engage and say, "This is what I expect as a foreign, sorry, as a sovereign citizen of my country."
Citizen of a state. Ah. Great. Now, wacha niulize. So tujiandikishe, is that what you're saying? Saa hii vile vitu zimekuwa, kuna campaign kubwa sana saa hii. Oh, tujiandikishe. So is there power in voting?
Yeah, well, I must say, first of all, it's a choice everybody must make, but I think I would not, I would rather be registered.
Tujiandikishe so
Nikuwe because you see, hata kama hujajiandikisha, hata ile ukuwe na opportunity enye unaambiwa sasa kuna chance, unajua itakuwa bana ni kama sasa watu wanaenda kutravel, utakuwa na kama the five bridesmaids wenye hawakuwa na chochote. So the thing is, be ready, wewe kuwa na tiketi yako tayari, ndio watu wakisema tunaenda hii direction and this is what we need to do, which is the, and you can say, "No, no, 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 I think it's the opposite and I have the means." You see, so the vote, kura ndio inakupea opportunity ya to make your decision, to have your voice heard.
So if I'm getting you correctly, what you're saying ni kwamba there is so much power in our hands by just voting.
Oh yes.
So tujiende.
Yeah, and this is the constitution we gave ourselves. So it's not like it's something that is being done for us. Hii ni katiba tulipitisha na ndio tukasema this is the form of government. Tungechagua any other form of government. You know? Ingekuwa hata tunasema hata hakuna haja ya kwenda nini ya kwenda kura, tukuwe na king. It's also a system of government.
Hiyo ndio system yetu.
Tukuwe tu na king, tukuwe na king na maqueen na maprince. Alafu sasa hakuna story ya kuvote. Anachagua tu, anasema nyinyi wasee wa Dandora, MCA wenyu ni fulani. Nyinyi wasee wa Kawangware, MCA wenyu ni fulani.
Ni fulani.
So but because tulijipea system yenye inahitaji voting is the way to express our voices.
Na ni hivyo.
Hey boss, tuishi nayo until tuibadilishe. Yeah.
Ah, great. Wacha tusikize words in the street, wase wanasemaje, alafu I'll back to you with the last question, then we call it a day.
Fiti fiti.
So time ni sahi sahi, enda kwa queue, chukua kura yako sahi sahi. The blue ink on your pinky finger ndio courage. The blue ink on your pinky finger ndio italeta change this land wanna see. Mdhi mshika kabude, jiandikishe sahi sahi. Ivoti na nguvu than politicians. Ivoti na strength than guns and tear gas. Kujiandikisha kupiga kura is the right thing to do. Buda, do it sahi sahi. Ka unadai ma jobs locally hadi overseas kwa line ya kujiandikisha buda. I run bila kuwait. Ka unadai kuwe na safe borders, tujiandikishe freely. Hatu need influence kachwani, leso au hata na manga. Time ni sahi sahi. Voting ina power kushinda Twitter hashtags. Voting ina count kushinda followers, likes na tweets. Kura ni utaifa, kura ni uzalendo, kura ni kujitegemea, kura ndio sauti ya wanyonge. Hii kura itaweka vijana mpangoni, hii kura ndio itatoa Kenya shimoni, kura ndio mizizi foundation ya siku za usoni. Hii kura ndio the eyes to the blind, hii kura ndio the will to drive our economy, hii kura ndio the building blocks to our infrastructure. Kura ni ajira, kura ni uongozi bora. Hii kura itatu move forward kwa wasee wa Kayole. Hii kura ndio itafungua milango kubwa kwa wasee wa Mathare. Hii kura ndio itafanya Mukuru maisha kurunda. Hii kura ndio daraja from Kibera to Lang'ata. Hii kura ndio mkate kwa wasee wa Kahawa Sukari. Hii kura ndio itapea wasee wa Githurai Kimbo kitu ya kukaranga.
Hii kura ndo the right thing to do. Chukua kura yako sai sai. Time ya kuchukua kura, dada, brother, ni sai sai. Usi waste time, si kesho, ni sai sai. Time ya mabadiliko, time ya kuchange nchi yetu ni sai sai. Hii kura ndio italeta mahabara, usalama na masomo barabara. Hii kura ndio italeta huduma bora, maji, kawi na pia mabarabara. Hii kura ndio italeta uwekezaji, utajiri na pia mabiashara. Hii kura ndio itafanya dreams of a better tomorrow hazitakuwa tu ndoto. So time ni sai sai.
Time ya kuchukua kura ni sahi sahi. Fit.
Time ya kuchukua kura ni sahi sahi. Time ya kuchukua kura ni sahi sahi.
Mi sipendi vitu za kamera. Woi, hebu it better be fast. Nisha feel pressure.
Ni very fast.
Aya, sawa, niko ready. Time ya kuchukua kura ni sahi sahi.
Time ya kuchukua kura ni sahi sahi. Yeah, ni sahi sahi.
Time ya kuchukua kura ni sahi sahi.
Unasema na fujo.
Sahi sahi,
Ni sahi sahi, ni sahi sahi. So wacha tuulize swali, kumekuwa na people associate voting na violence. Kumekuwa na violence every year, every time people vote. So sometimes hadi watu wana lose faith ama wana lose confidence, wanasema, "Ah, why vote kama we expect just violence immediately after? Tribalism is hitting us." So what can we do about that?
So thanks. I think it's important tuseme ya kwamba you see, voting, as I've said, voting it's your democratic right, it is your citizenship responsibility. But the truth of the matter is ya kwamba vile tumedesign hii system ni ya kwamba viti za kisiasa, za MCA, za MP, za ule women rep, governor, presi, zimekuwa sasa ndio kama the only job yenye inaweza ikakupea opportunities. Na opportunities zenyewe tunasema si opportunities za kweli, ni opportunities za kujipanga in the wrong way, in my opinion, kwa sababu zimekuwa zingine ni opportunities za kuiba rasilimali ya raia, za kuiba pesa za raia. So sasa inakuwa ya kwamba it's no longer watu wengi wenye wanataka zile viti sio watu wanataka zile viti kwa sababu wanataka kuserve, wanataka zile viti kwa sababu wanataka kukula. So hapo ndio violence inakujia. But remember, violence is a choice. Violence is a choice ya kwamba kama vijana we have a choice ya kwenda kusema, ya kwenda kuparticipate kwa hiyo violence, ya kukubali hiyo do na kuanza kuengage in ways that ambazo hazifai. I think it's important for us to separate, tujue ya kwamba sisi tuko na future. Watu ambao wana participate, ukiangalia kwa ile violence, hutawahi ona wase wenye wanavai wakikuja kurusha mawe ama wakikuja kukimbia watu. Ni sisi tunaendanga kwa streets, sisi vijana ndio tunaenda kwa streets. So the way to do it is to make a choice and say we will not burn our country. Nakumbuka 2007 kuna ule karao wa GSU alikuwa anauliza, honestly, mbona mnabomoa kenye tumejenga? Na hii barabara ni nyinyi itasaidia, hii building ni nyinyi inasaidia, hii supermarket watu wenye ndio wamefanya kazi. So I think what to do about it is to say we will not participate in violence, kwa sababu wenye wanataka to participate in violence hao ndio wana benefit, sisi ndio tunaumia. Yeah. So my take in this is don't accept the way of violence. Wacha wale wanataka kusumbuana, wacha wasumbuane. All countries in the world kuna contestation ya for political power, kwa sababu power is how you make decisions. There is contestation, but it doesn't have to have violence. Yeah. Inakuwa violence kwa sababu sasa wale wengine wanataka kukua nini, wanataka kuingia kwa hizi viti ni wakora, wahuni, watu tu wanataka tu kukula, hawataki kuserve. So why don't we say mtu yote ako associated with violence, honestly, hafai kuwa leader. And let's remember ya kwamba huwezi ukaumiza mtu, huwezi umiza jirani yako alafu future yako ikuwe sawa, utasumbuka sana. So my take, choice. I want to really emphasize the point of choice. We have a choice. Na kama Obama alitukumbusha some time back, choices have consequences.
Ukichoose kwenda kuchoma biashara ya biz ya neighbor wako ati kwa sababu yeye jina yake ina associate na politician fulani mwenye hupendi, na hapo ndio unanunuanga mboga, hapo ndio unanunuanga KDF na kila kitu ingine yenyewe unakula. Honestly, nani anasaidia ule mwingine? So I think let's know that we have majority of us as Kenyans, we have commonly shared problems. Hakuna tofauti ya Mluhya ako na njaa na Mkikuyu ako na njaa, wote wako na njaa. Hakuna tofauti ya mtoto wa Masai ako mgonjwa na mtoto wa Mkisii ako mgonjwa. Hakuna tofauti ya mtu ako Coast hana maji na mtu ako Turkana hana maji. Wote wana struggle. It's a common, so we need to remember ya kwamba shida zetu ndio zinatushikanisha, yeah? And what we want is that we want them solved. Tunataka kila mtoto aweze kwenda shule na asome kama ule, I mean, regardless of kwenye anaishi, regardless yeye ni because what I see in other countries, mi nimeishi Germany, na what I saw ni ya kwamba haijalishi kulikuwa na wewe uko hiyo place ina siasa moto, lakini hamtaikosa maji kwa sababu kuna siasa moto, hamtaikosa dawa hospitali kwa sababu kuna siasa. Hata kuna hata time hata wako wange form government juu hawako na majority, walikaa I think miezi 7 ama miezi 8 bila serikali, yeah? Hadi wakaelewana, yeah? Yaani siasa inakuwa moto moto moto, but you see hii siasa ya kushikanisha ya kwamba depending on mwenye umechagua ama wewe ni kabila gani, hautapata maji, hautapata barabara mzuri, watoto wako hataenda shule. That's what we are trying to get out of. So violence does not bring those things. Violence haipunguzi njaa, violence haipunguzi, if anything ina increase, kwa sababu kama sasa ukikuwa na mashida na stress na mavita kila mahali, hata watu wenye huleta food hawataleta.
Hawezi.
No? Yeah, so it's a choice, and it's a choice that we must say
So violence is a choice.
No to violence. Voting, yes. Violence, no.
Nilipewa peace na mwamba, yeye aliyetutoa kwenye giza ya ukoloni akatupa Kenya taa, mwanga na uhuru, akatujalia raha, ila tukakosana kwa mambo ya hii dunia, o pesa, o shamba, o dinga. Midomo yetu ikawa kama flash disk ya kutransport virusi, tukaeneza chuki, uchochezi, ukabila na fitina, umwagaji wa damu na uharibifu wa kila aina. But still ukarefresh our Ruto bila task kama Mututho, midomo yetu ukasafisha na ukang'arisha, ukatupatia fresh breath bila hata kutumia PK ule wa Gatanga. Baba, you hanged on the tree for we, chose death to set us free. Your pain and suffering our freedom fee. All my past of greed, selfishness and intolerance ukazipiga wiper. Now I'm freed like unlimited SMS. Ulinitoa mi guilt, mi fear, ukanitoa mi chuki, ukanipea speed governor ya mdomo na seatbelt of love, ili yote nayosema, yote nayotenda iwe ya kueneza upendo, uwiano na utengamano. Above all, ukaenda mbinguni kujenga karume just for me, uniremind daily that hii dunia ya ulaghai, ujambazi, ubinafsi, ufisadi, ukora, ukabila si nyumbani. That only heaven is straight, but hii dunia vitu zitakuwa always kombo kushinda hata musikari. That mali, nyumba ya fahari, gari zote zitapita kaa maji ya Budalangi. And only one question remains, roho yangu ikibaki itaenda kwa Lucifer ama mbinguni? But Kenya, una good luck kushinda hata Jonathan wa Nigeria. God amekupromise peace, bora tu ka Paul Muite, pendo lake halibagui. Uwe msoto ama sonko kushinda Mike, uwe mse ametulia ama ushaiki terrorize mtu, uwe chini ama tu juu ka Raphael, uwe sober ama Anko Mamudi Baba Awori, bado anaoffer love bila cost kwake balaa la raha sioni, machungu moyoni, nchi yangu yateketea motoni. Unity is strength, utengano ni udhaifu, usidanganywe ni setbook.
2007 makosa tulifanya ni kutafuta peace kwa salon, tukaend up na weave ka Isabella na Daniela. But this time around hata Shaolin na Mohawk wanalilia peace, na tumegundua real peace is built from love and come from up above, na mtaka cha mbinguni magotini ni sharti ainame. Baba, we are just mere papers, wendo stapler. Tushikanishe na super glue ya love, tuishi na amani even though hatujamari ha. 'Cause we have real issues na mambo ya kuchokoza tutapiga mateke. Tuta ignore leaders that mislead us. Every speaker hate speech tutamute, hata school motto tutazima. Tutacheck status ya every hashtag na station za uchochezi tuta switch off. Everything that threatens our peace tutapiga kofi kaa nan tukiseek reconciliation. Itaanza na wewe, itaanza na mimi, itaanza na si sote. Uliza Ngilu, charity begins at home. Usimpe mtu kura sababu alikupa chakula, but from the set of good example select a good ruler mwenye atatushow direction ka compass and not divide us, mwenye atatutreat equal siku tumeshana degrees ka protractor. God take control. Wendo baba yao hata Waititu wanajua. We pray keep us peaceful ka kichwa ya washii. Enable us kufuata zako nyayo kaa Moi, tuishi maisha marefu yenye amani duniani. Kenya iwe jina, nchi iwe sisi, kabila iwe moja, Joseph ule wa DRC pekee. We pray enable us to disagree to agree. Our diversity our strength. Tribe yetu iwe moja, hoteli pekee. No. Great.
Yeah. Asante, asante.
So before we let you go, na nataka tu to insist our key point ni kuambia vijana tujiandikishe. There's so much power in voting. Go take your voters card so that ukuwe part of the decisions that are made next year through representation ya wale tunachagua. So thank you so much for your time. Maybe parting shot, ni utataka kuambia wasee before we call it a day?
Ile country yenye tutaishi ni country yenye tunajenga saa hizi. So usiimagine ya kwamba kutakuwa na country ingine baadaye kama si different kulingana kutokana na ile yenye una contribute kujenga. Kama unajenga kanyumba kama matope, country ya matope, jua utaishi kwa country ya matope baadaye. Kama unajenga hao poa, place yenye unafurahia, hiyo ndio country. So whatever we are building now is what we shall live in the future. So let's build good. Hata kama wengine walijenga za matope na nini huko mbeleni, tusiendeleze na matope. I mean, tujenge kitu mzuri yenye tutafurahia baadaye. So we have a role to play. And let's play it well. Wakati ni sasa.
Great.
Asante.
Great. Thank you for those few minutes. Keep sharing. Twitter, Facebook, wapi. Ambia wasee what you are telling us. Na tumeshukuru sana for time. That was Ames Rogo, daktari mwenyewe. Very young lakini aki daktari kaka, watu walisoma tukiwa wapi? And we wish you well. Say hi to your family.
Thanks, thanks.
And thank you for your time.
Asante.
Kwaheri kabisa. Yes, so before we leave you, we leave you with this small clip.
Hesabika, hesabika, hesabika.
So time ni sahi sahi.
Ni sahi sahi.
Sahi sahi. Sahi sahi.
Time ya kuchukua kura ni sahi sahi.
Sahi sahi.
Enda chukua kura yako. So thank you. That was our time. See you another time. Usisahau kusubscribe to our page. Usisahau kutufollow kwa social media. Thank you. Time poa.